Appreciate and thank God. We are going to talk about Conqueror Part 2. Conqueror Part 2. I'm a conqueror. That is somebody, I think Saberi Ngozo, who sing and say that I'm a conqueror. Yeah. So, Conqueror Part 2, I'm a Shindi Part 2. And it's something so very good. I don't know what you have been going through, because now we are going to put this physically, not spiritually. The first conqueror, we put it busy spiritually more, but I think that is good if you put it physically too, because there's a lot of things that we do pass through. We do go through. When people watch you, maybe they do ask themselves, they do ask their friend, they do ask their people that they surround them, that how this person is continuing, how this person is going. Because some people are watching you to look you, maybe to start talking, other are looking for you, praying for you, other wa wengine ni kumshenee tu na maneno mingi. But God is good. Tunasema hivyo. So may God bless you. If you are there, it's your first time to meet me, you are so very welcome. Mungu akutende mema. Tega sikio lako kama ni mara yako ya kwanza. Tega sikio lako, sikiliza hiki ambacho tumeandaa mahali hapa. Inaenda kukujenga spiritually, inaenda kukujenga physically pia, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kuendelesha upate kujua, ufahamu jinsi ambavyo unavyoenda kutembea na Mungu na jinsi ambavyo utakavyokamilisha safari yako na kuinherit the kingdom of God, ama kupata uzima udumuo milele na hata milele. Amina. Mungu ni mwema, ni mwaminifu, hakuna kitu kinachomshinda, hakuna kitu kisichowezekana kwa wale wamngojao. So the word told us in the book, if first I tell you welcome, you do not subscribe, please subscribe to our YouTube channel. Just only kufinya alama ya subscribe. Ukishafinya pale subscribe, finya alama ya kengele, itakuwa inakuletea notification wakati wote ambapo tumeupload video. Video ikiupload ikikuja, itakuwa inakuja moja kwa moja kwako. Nothing is costing you. Hakuna kitu ambacho ina cost, hakuna kitu ambacho unalipa for subscribing. Like and share for maybe 3 people, 4 people, 5 people or 10. As you will see, it will be something so very great because you show your love for each other, and God will bless you and open for you the door, fight for you. The word tells us in the book of Romans chapter 8 verse 37. Romans chapter 8 verse 37, the word tells us, lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, hatushindwi. Oh my God. Rima shaka la babubuzaya. Katika mambo hayo yote tunashinda, hatushindwi. My prayer for you, katika mambo hayo yote. When one talk about this, we put it spiritually first time, but now we can put it physically, because in the life we have a lot of challenge. We have a lot of things that we are going through. Others, they are praying God to have kids, to have children, but they are not receiving, or maybe conceiving the children or the child in their womb. So that's a person. Hiyo ni safari. Wengine wanaomba Mungu afungue milango ya kazi, na hii milango ya kazi haifunguki. I'm here to tell you, as the word says, lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Do not give up, because God do not like people people who do give up. Mungu hapendi watu wa ku give up. Usiwe mtu wa kusurrender, mtu wa ku give up, hapana. Kuwa mtu wa kuamini, kuwa mtu wa kungoja, kuwa mtu wa kuomba, na ukiomba Mungu atakufanyia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. As word tell us, as word continue, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tuko na mtu aliyetupenda. This is Jesus Christ, aliyetoa upendo wake, aliyetugharimikia, akasema kwamba nimekubali ya kwamba mapenzi yako itendeke kwake. Mapenzi ya Mungu kutendeka kwake ilikuwa kwamba lazima asulubishwe, aangamizwe, lakini hiyo kuangamizwa haikukuwa siku zote. Alikuwa anaangamizwa siku tatu, baada ya siku tatu anafufuka, anatoka pale makaburini.
Kaburini. Oh my brother, my friend, I may not know what you are going through. I may not understand what is disturbing you, how people are watching you, watu wanakutazama namna gani na jinsi ambavyo nawe pia unavyotazama maisha yako. Word tell us ya kwamba katika yote tumekuwa washindi. Amesema tumekuwa washindi, tunashinda kwa yeye aliyetupenda, kwa Yesu Kristo aliyetupenda, tukimkaribisha, tukimkubalia, tukimngojea, tunapata ushindi. Oh my God, rikamasha ndala babozaya ribi ya kotomakazikia. Mungu akupatie ushindi. Doesn't matter what you are going through, doesn't matter what you passed last year, doesn't matter what you passed last month, doesn't matter what you are in, you passed last week, but now let God interview, let God consider, let God see you through whatever that you are going through, because he said that I'm a faithful father, and that's why he's telling us ya kwamba katika yote sisi ni washindi. Aminia katika Mungu ya kwamba utapata ushindi, ya kwamba utatetewa, ya kwamba atafanya njia mahali ambapo hakuna njia. Tuko na watu waliozaa watoto na watoto hawasikilizi. Mko na watu ambao wanaugua, wako na maradhi, wako na mateso ya magonjwa katika mili yao. They do ask themselves a lot of questions, but that is not the end. That is not end, my brother. That is not end, my sister. God is faithful for you. I'm gonna pray for you. I'm gonna tell God to do something in your life. So therefore, our life can be changed, because through the Father, we can change our life and walk with happiness of the world in physically as we need, because He's a faithful. That's why he say, nitafuteni nanyi mtanipata. Let us continue in the book of First Corinthians. Okay, First Corinthians chapter 15, First Corinthians 15, 57. First Corinthians 15, 57. Let us check there and see. First Corinthians 15, 57. What is in there? Nini ambacho kiko mahali hapo ndani? Wakorintho wa kwanza 15 57. Word tell us, lakini ashukuriwe Mungu yeye atupaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. O makatarababuza. My God, word tell us, lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu. There is a comment there. Kwanza tushukuru Mungu kwa sababu amekupatia uhai, kwa sababu amekujali, kwa sababu amekuhifadhi. As long as you are alive, my brother, as long as Mungu amekupatia uhai. Oh, that is an important thing. You don't know. Maybe by tomorrow, maybe by the day after tomorrow, you will see things changing in your life. God can send the destiny pillar, destiny sender. Mwenye ule mwenye anakuja kufanya ukufikisha mahali pale, destiny helper mahali pale unapaswa kuwa. So do not give up. That why he say ya kwamba lakini ashukuriwe Mungu. Tunashukuru Mungu tu hivyo jinsi ambavyo tulivyo, vile ambavyo Mungu ametuweka, na haturudi nyuma kumshukuru Mungu. Baba, ni asante ya kwamba niko hai, ni asante hata kama ninapitia mapito mazito, hata kama watu wananidhihaki, hata kama nadharauliwa, hata kama hii biashara haikui bado haijapika, hata kama sina kazi, hata kama bado sijapata mtoto, lakini nasema ni asante, manake you give me a life, umenipatia uhai, na kwa hii uhai nitakushukuru, nitakuinua na kutukuza, manake you can walk again in my life, you can change my life. That why he say ya kwamba yeye atupaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu yule anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yuko Mungu. Oh my God, ramakati shandala baba.
Rika makozanda la babio zaka toko mama. The word say that certain singer say, yuko Mungu mbinguni ayasikie maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba hasikia, anajibu. Tunapoomba hasikia maombi yetu. Ati usikie maombi, ujibuye maombi. Oh, Mungu umwaminifu, yuko Mungu, yuko Mungu bingu. Is not here in the earth. Ako bingu, asikie maombi, ajibuye maombi, anayefanya maajabu, atakaye kushughulikia, atakaye kusaidia. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi. Naamini ya kwamba kwa maombi anayosikia atafanya mabadiliko, ataleta, atafanya kitu kipya in your life. Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote inawezekana. The word tell us mahali hapo ya kwamba yeye atupae ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Let us go in another verse. Kwa sababu tuko mbio mbio, nataka nimalize nawe hii ni kuambia kwamba utashinda. Doesn't matter what people say, doesn't matter what they think, doesn't matter what is in their head, lakini kwako jua ya kwamba Mungu atakusaidia. Sometime unaweza sikiliza habari hii, lakini ukashindwa, atasaidika vipi? Nitapata ushindi vipi? Njia itafanyika vipi? God is faithful. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, sio kama mwanadamu, na akiongea ameongea, atajibu kwa wakati wake tu. As long as amekupatia uhai, just know one thing, Mungu atakujibu kwa wakati wake. Wa binadamu haiwezekani, inaweza onekana imechelewa, inaweza onekana muda itendeki, lakini kwa Mungu itatendeka. Wait the time of God. Thank you, Father. Let us look in the book of Ephesians, Waefeso chapter 5, verse 1 to 2. Ephesians chapter 5, verse 1 to 2. Ephesians chapter 5, 1 tell us 5 verse 1 to 2. Maandiko inatuambia, but we are targeting 2. Kwa hiyo mtafuteni Mungu kama watoto wapendwa. Kwa hiyo mtafuteni Mungu kama watoto wapendwa, watoto wapendwa. Yani tusichoke, yani hata ukipitia nini, jua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, jua kwamba Mungu atanisaidia, jua ya kwamba Mungu atafanya. That why word tell us. Kwa hiyo mtafuteni Mungu, mtafuteni Mungu kama watoto wapendwa. Mungu amekupenda, amekupatia uhai. You can breathe in and out. God is faithful. Let us look at chapter 2 anapotuambia mukiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi akajitoa kwa ajili yetu kwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu. Tuishi kwa upendo kama Kristo alivyotupenda akajitoa kuwa sadaka nzuri. Hata we jitoe tu kuwa sadaka nzuri kwa Mungu, huwa mtu anayefanya vitu ambazo Mungu anataka, anayetekeleza kile ambacho Mungu anachosema, kwa sababu Mungu asemi kitu na akose kutenda, anasema na atatenda. Kwa hivyo kuweni na upendo, tujitahidi, jitahidi tu, hata kama kuna watu wanakupiga vita, wanakutakia kuisha. I'm telling you, wewe ambao unayenisikiliza, unayenitazama, it's not over. Hiyo ni matangazo yao ya kwamba wewe unaenda kuisha.
Hiyo ni matangazo yao ya kwamba wewe hautainuka. Hiyo ni matangazo yao wanaopanga kukumaliza, hawatakumaliza. As long as you hear this message ambayo tuko mahali tumeweka mahali hapa, kanda hii, Mungu atakupigania, Mungu atafanya njia mahali hakuna njia. There is some time hatuonangi njia, tunashindwa tutapitia wapi, tunashindwa how we are going to make it, but you are going to make it because God is faithful Father. Let us check as we continue in the book, last book, katika kitabu cha mwisho, the book of Revelation chapter 3 verse 9. Revelation, hiyo ni kitabu ya mwisho kabisa, chapter 3 verse 9. Umejua napenda sana tukitembea katika neno, manake hii ndio kile ambacho kimetuleta mahali hapa, tuelimike, tusaidike katika Bwana wetu Yesu Kristo, sio tusaidike kwa wale ambao wanaotuambia panda mbegu, toa mafuta, fanya nini, akina Manyuru, nyota yako imekamatwa, sijui ni tunasaidika katika Injili, katika neno. Injili ni moto, the word of God will send fire in your life, ambayo itateketeza kila kitu ambayo kinaleta uvuguvugu katika maisha yako. Utasonga mbele, utaendelea bila nyota. Sijui nyota yako imekamatwa, mara umerogwa nani. Nimekuambia simama with the word of God, you will see what God will do in your life. Hata kama uko chini, hata kama huna watu wanakusikiliza, lakini wewe sikia Mungu anasema nini. Mordekai hakukuwa na mtu wa kumsikiliza, lakini alikuwa na Mungu wa kumsikiliza. Esther hakukuwa na mtu wa kumsikiliza, but alikuwa na Mungu wa kumsikiliza. Ayubu hakukuwa na mtu wa kumsikiliza, lakini alikuwa na Mungu wa kumsikiliza. Tunapata mtu anayeitwa Job, hakukuwa na mtu wa kumsikiliza, lakini alikuwa na Mungu wa kumsikiliza. Moses mahali pale anapofika mwisho katika bahari, hakuna njia, hakukuwa na mtu wa kumsikiliza. Wale aliyekuwa anaongoza walimwambia, umetuleta hapa kutuangamiza. Hakuna mtu angeweza kumsikiliza, lakini alikuwa na Mungu wa kumsikiliza. Anapouliza swali, Mungu alikuwa anamjibu, anamwambia andaa fimbo yako, nyorosha hiyo maji, itaweza kutawanyika, mpite. Mungu akiwa karibu nawe wa kukusikiliza, it doesn't matter, haijalishi watu wakusikilize, watu wameenda mbali nawe, you will receive help in the mighty name of the Lord. Let somebody shout amen. Let us continue here in the book of Revelation, katika kitabu cha Ufunuo chapter 3 verse 9. Think so. Revelation chapter 3 verse 9, 3 9. Yeah, the word tell us there 3 9, 3:9 inatuambia hivi ni nitawafanya wale wa sinagogi wa Shetani, wale ambao husema kuwa ni Wayahudi lakini sio. Kwa hivyo tuko na watu wa sinagogi la Shetani wanaosema ni Wayahudi, wanaosema wametumwa na Mungu, wanaokuandalia, wanaokutabiria uongo, wanaokutakia mabaya, yani wa sinagogi wa Satani, bali ni waongo. As the word say, bali ni waongo. Ehe, nitawafanya waje wapige magoti miguuni pako na wakiri ya kwamba nimekupenda, wakiri ya kwamba nimekupenda, wakiri ya kwamba Mungu yuko nawe, wakiri ya kwamba Mungu amekusaidia, wakiri ya kwamba amekuona, wakiri ya kwamba amekujali. Yaani nitawafanya waje kwako, sio kuja kwako kukuletea masaitani yao. Wanakuja kutii, wanakuja kusema kweli uko na Mungu, wanakuja kunyenyekea, wanakuja kukuambia tafadhali tuombee, tushike mkono pia sisi tufike pale umefika. I'm praying for you. You are a conqueror, wewe ni mshindi, na Mungu akusaidie kushinda, akushike mkono, akutetee katika yale unaopitia. Nenda pengine katika maisha mambo ni ngumu, kwa masomo ya watoto, Mambo ni ngumu kwa wale ambao wanakushika, wanakubeba, mambo ni ngumu, lakini Kristo anakujua, Kristo anakujali. Wewe ukimfahamu na kukubali kile anachokuambia, you will overcome and you will win because God, our God is a living God. Akupiganie, akushughulikie na akufungulie milango. Amini, na kama kuna jambo lolote unaopitia mazito ama magumu usiyoyajua, usiyoyaweza, basi you can contact me ili tuweze kuomba pamoja nawe katika yale unaopitia. Nitakuja, nitaomba pamoja nawe, au nitakuita mahali ambapo niko, tutaomba pamoja nawe. Bwana atakushughulikia, atakujalia neema ya ushindi, nawe utaona mkono wa Bwana, fadhili za Bwana. It doesn't matter what you are going through. I'm a prophet, mimi nabii, nitakuambia kile unachopitia. Ninajua Mungu ataniambia kile unachopitia, solution yake ni gani, jawabu yake ni gani, na tutatafuta kile ambacho tunaweza kufanya ili Mungu aweze kufanya mambo ikuwe shwari, kwa maana uweza na nguvu ziko kwake. So if you have a question or comment, contact me in 0716 55 9199. Ukiandika ujumbe tangulia na jina lako please. If you call, be patient. Bwana akujalie neema na fadhili zako, utukufu wake likufikie. Ninakutakia kila mema na baraka za Mungu katika maisha yako. Know that you are a conqueror. Doesn't matter what people say, doesn't matter what they think. Jua kwamba wewe ni mshindi. Mungu akushughulikie na akujalie neema. If you do not subscribe, please subscribe to our YouTube channel, like and share. Please subscribe. Chukua tu alama dakika moja, subscribe to our YouTube channel. Subscribe haikukati kitu, hakuna kitu inakulipisha. Like and share for a lot of people. Bwana akubariki, habari iwafikie hata wapokee wokovu wa Bwana. Mungu akubariki na kutende mema, fadhili zake na utukufu lake likufikie. Father, I thank you and I give the glory for my listener. Mfungulie milango anayemtazama, mjalie neema ya kuovercome katika pito yote anayopitia. Doesn't matter, pengine anajiuliza maswali mingi, haya yote itaweza kuisha lini, lakini wewe ndio unaweza kumalizia. Mjalie neema na utukufu, baraka zako siwe pamoja naye, aone mkono wako. In the mighty name of Lord Jesus Christ, we pray and we believe. Amen. Bwana akubariki na kutenda mema. Give me comment there na fadhili za Mungu zifikie. Shalom and shalom. Bye bye.